Una address hoja ya mwaka 2030 kwamba hakuna mtu ataachwa nyuma bila kuwa na maji. Kwa hiyo mkutano unajaribu kutafuta namna solution mbalimbali za kuweza kutatua tatizo la maji kutumia teknolojia ya sasa na teknolojia inayokuja. Katika pepa leo imejitokeza masuala ambayo ni ya msingi sana kwamba Dar es Salaam inakuwa na mwaka 2030 Dar es Salaam itakuwa na watu zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo manake maji yatahitajika kwa siku ni lita bilioni 1.2. Sasa DAWASA imejipangaje kupambana na tatizo kama lile? Na jambo lingine ambalo limejitokeza ni kwamba mwaka jana tumeona Cape Town pale maji yalipotea, na Cape Town ni mji mkubwa. Sasa kwa Dar es Salaam tumejipangaje ikitokea mazingira kama hayo ya maji kupotea ghafla? Mkutano ni mzuri, tumeeleza pale kwamba tuna visima vya Kimbiji tumeanza kuviendeleza, na pale kuna maji lita milioni 240 kwa siku, na tumeanza kupambana na mazingira. Mto Ruvu tunapanda miti zaidi ya 100,000 kuhakikisha kwamba ile ecology system inakuwa maintained. Na pia tuna ujenzi wa bwawa la Kidunda kuhakikisha kwamba maji ni reserve. Lakini kikubwa ambacho kinakuja, tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuja na wazo la kujenga mtambo wa umeme wa Seagrass. Kwa hiyo umeme wa Seagrass ukianza kuzalishwa, maana yake gharama ya umeme itashuka chini. Sasa Dar es Salaam haikwepi kuchukua maji ya baharini, kwa sababu unapoingia mwaka 2030 mahitaji ya maji kwa siku ni lita bilioni 1.2. Sasa mto Ruvu hautaweza kutoa yale maji na visima vya Kimbiji havitaweza kutoa yale maji. Kwa hiyo lazima tuende. Kwa hiyo moja ya maandalizi ambayo imejitokeza ni kwamba tuanze kufikiria kufanya study ya haraka ya kupeleka kutoa maji ya baharini, na hili likikamilika kabla ya mradi wa Kimbiji wa Seagrass kukamilika, kwa gharama ya umeme ikianza kushuka, lazima immediately na DAWASA waanze kufikiria kutoa maji ya baharini, kwa sababu maji ya mto Ruvu kwa kweli iko siku Dar es Salaam itapotea, itakosa maji. Kwa hiyo lazima mambo ambayo tunafanya, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuingiza nguvu kwenye mradi wa Seagrass, na moja ya malengo ni kuchukua maji ya bahari.